Vita hivi havipigwani na kila mtu. Ukiona tu wewe wanakupenda, wanakuchukulia kawaida, huna kikubwa kinachoathiri. Lakini ukiwa na kikubwa kinachoathiri, waangalie watu wanaopambana sana kwa ajili ya familia zao, ambao Mungu ameweka, they are breadwinners of the family. Watu wengi ambao ni watafutaji kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mama avuke, mdogo wangu asome, wengi wao unakuta wanakufa na pressure na sukari. Unajua kwa sababu gani? Amebeba watu kwa ajili ya kuwasaidia. Na mbaya zaidi, wale watu wakati wanavuka waga wanatamkaga lawama tu. Kuna watu hapa eti wamewachukua wadogo zao kutoka kijijini wakaja wakawasomesha. Walivyowasomesha wakamaliza, hawaongei hata na huyo mdogo wake tena kule kijijini. Haongei naye tena. Kwa sababu gani? Miaka yote 6 aliyokaa kwako, miaka yote 5 aliyokaa kwako, kule anachokitangaza mke wake ni mbaya na roho mbaya. Haongei na wewe na hata na mke wake. Amesahau yote. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna ambao wamewasaidia watu wakawaweka kwenye biashara. Lakini kuna wakati ile competition, yani anataka awe kama wewe bila kujua kwamba ni wapi umepita ukachimba paka ukaibuka. Haleluya. Anataka awe kama wewe lakini hataki kupitia process. Haleluya. Haleluya. Hataki wewe umetengenezwa mpaka ukapata hiyo gari yako umetengenezwa hivyo. Kuna mahali umehatarisha maisha yako ambapo leo ukiambiwa urudie unaweza hata usikanyage tena pale. Kuna mahali umepitia ukatengeneza hiyo familia, alafu mtu anakuja yuko hapo juu mara moja anataka haribu kila kitu. Na mbaya zaidi kwa namna ya watu wetu tulionao, atakapoambiwa Baba Joel ni mbaya na mke wake anamfanya awe mbaya, amemcontrol, wote wanakuchukia bila sababu. Wote. Hata yule anakuchukia. Mpe hela atakuchukia, usipompa atakuchukia, ukimfanyia zuri atakuchukia, na ukimfanyia baya. Na mbaya zaidi watoto wako ambao ulijinyima kwa ajili yake, watakapofeli wale ndio watakaopiga tarumbeta na kusema tulijua afiki mbali. Kuna watu wameumizwa, kuna watu wamekatishwa tamaa. Ninaongea na shujaa mmoja aliyevua viatu, aliyevua viatu kwa ajili ya maendeleo yake, kwa ajili ya kitu maono yake ambayo Mungu amempa. Usiogope. Mungu anasema leo usiogope. Wewe ni shujaa, utainuka tena kwa jina la Yesu. Utainuka tena kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 28 na 29. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha wewe utasema kuna kuinuka tena. Unapokusudia jambo, Mungu anaziangazia njia zako. Maanake you are moving with God. Si ndio? Unatembea na Mungu. Lakini wakati uko na Mungu, pamoja na kuwa ni jambo zuri ambalo unalitenda, hata kama ndoa Mungu ndo amekupa huyo mke kabisa, na ulimuomba Mungu akakupa huyo mume kabisa, haviwezi kwenda smooth. Anasema nawe utakusudia jambo na Mungu ataziangazia njia zako. Si ndio? Lakini wakati Mungu anaziangazia njia zako, maana yake uko kwenye kuchukua hatua. Lakini anasema wajapo kusukuma usilale hapo. Wajapo kusukuma usikae hapo. Wajapo kuangusha wewe utasema kuna kuinuka tena. Hii ikawe ishara kwa yoyote aliyekalishwa chini. No one will let you down if you don't agree. Kuwa chini inawezekana, lakini ni mpaka ukubali kuanzia ndani. Usipokubali kuanzia ndani kukaa chini, haukalishwi chini. Hakuna mtu amenielewa. Haleluya. Kwa sababu ulivyoomboleza kwamba itakuwa ni mizimu ya kwetu, wakati mwingine tunaipa sifa kubwa sana. Mungu anasema na warehemu maelfu elfu, wakati sisi tunasimama na mzimu mmoja tu. Pamoja nayo umechukua hatua gani za kutoka? Kama unainuka, lazima hatua za kuinuka zionekane kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema nawe utakusudia jambo na Mungu ataziangazia njia zako, na wajapo kusukuma wewe utasema kuna kuinuka tena. Wape mikono watu wawili watatu, waambie nainuka tena, waambie nainuka tena. Inuka kama unavyoinuka ndio biashara yako inuke, kama unavyoinuka ndio ndoa yako inuke, kama unavyoinuka ndio adui zako wawe chini ya miguu yako. Waambie paka upande wa pili, waambie nainuka tena, waambie nainuka tena, Tena, sijaona anayeinuka tena, sijaona anayeinuka tena, mpaka madhabahuni tunainuka tena kwa jina la Yesu. Na kama ulivyoinuka ndivyo maisha yako yakainuke tena kwa jina la Yesu, ndivyo kazi yako ikainuke kwa jina la Yesu, ndivyo mahali ulipokwama pakainuke kwa jina la Yesu, ndivyo mahali pa aibu ulipoenda pakainuke kwa jina la Yesu, na ndivyo ukainuke tena. Wakati kanisa likiomba kwa bidii, malaika wa Bwana akapita gerezani, akawasha taa. Kwamba kilichokuwa kinamzuia Petro ni taa iliyozimwa. Haleluya. Hakuanza kumfungua Petro moja kwa moja, alianza kuwasha taa. Ninaelewa kabisa, ninajua kabisa ya kwamba taifa linapita kwenye wakati mwingine, katika msimu mwingine, na hata katika ibada hii inawezekana umejeruhiwa na mambo yanayoendelea. Kanisa ni jumuiya ya watu, ni neno ambalo linatokana na neno la Kiyunani lenye maana ya eklesia, likimaanisha walioitwa. Kanisa ni mtu aliyeitwa. Haleluya. Kama kanisa ni mtu aliyeitwa, ni mimi na wewe. Hilo kanisa la watu walioitwa ndio walioomboleza na kulia Petro atoke gerezani. Hakuna atakaye kujengea nchi yako usiposimama na kujenga. Naongea na mtu hapa. Haleluya. Na nikwambie uwaga tu, Farao mharibifu hanyamazagi. Herode mharibifu hanyamazagi. Maana yake ile ni miungu ya Kiherode ndio iliyokuwa inazuia watu au inataka damu kipindi kile. Hivi naongea na mtu, nasema ya Kiherode ndio ilikuwa inataka damu ya watu wa kanisa. Lakini kanisa lilipoona Petro amekamatwa, likajua litabaki ukiwa, likaomba kwa bidii. Ni wakati wa sisi tuombe kwa bidii, kwa sababu anasema katika kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitawasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao. Lazima watu walioitwa waombe kwa bidii. Kuna mapinduzi Mungu atayafanya.